Ni maendeleo, dunia imo kiganjani. Nabii Danieli alitabiri maarifa yataongezeka, eti ni maendeleo, dunia imo kiganjani. Nabii Danieli alitabiri maarifa yataongezeka. Kiu ile ya kusoma neno la Mungu imehamia kwenye simu, daima ni kuchati, kutazama matukio, mioyo yetu imetekwa. Ni kuchati, ni kuchati, Mungu hana nafasi moyoni, hata kukosa wasaa wa kutafakari, kukesha na kuomba. Ukiwakuta ndani wametulia, kama vile wameshukiwa roho, kumbe chati, chati, chati. Mwovu amefanikiwa kutuvuruga, baba huchati, mama huchati, watoto nyumbani daima ni kuchati. Kila dakika ni kusambazisha matukio, na tushtuke, tukatae ujanja uloletwa na mwovu. Ni ulevi, ni kupoteza muda kushangaa matukio yasiyo na faida. Simu imekuwa ibada, kuchati na kuchati, hata tukiwapo kanisani. Itawale simu yako, simu yako isikutawale. Eti dunia imo kiganjani, twaweza ona kila kitu kwenye simu. Matumizi mabaya ya simu yameathiri akili zetu, yashinde matumizi mabaya ya simu. Kichwa cha Mungu kitawale moyo wako. Mambo yote ya kwenye simu, leso ni Biblia kwenye simu, lakini yote yanawekwa kando, jambo kubwa kuchati na kubeti. Uitawale simu yako, kataa simu yako isikutawale, kataa chati, chati, chati. Wekeza muda kuutafakari msalaba na ufanye matengenezo, ulinde moyo, simu isikutawale. Faida gani kucheza gemu, kupoteza muda? Jikane nafsi, simu isikutawale, ulinde moyo wako. Mambo yote ya kwenye simu, leso ni Biblia kwenye simu, lakini yote yanawekwa kando, jambo kubwa kuchati na kubeti. Uitawale simu yako, kataa simu yako isikutawale, kataa chati, chati, chati. Wekeza muda kuutafakari msalaba na ufanye matengenezo, ulinde moyo, simu isikutawale. Faida gani kucheza gemu, kupoteza muda? Jikane nafsi, simu isikutawale, ulinde moyo wako. Ni ulevi, ni kupoteza muda kushangaa matukio yasiyo na faida. Simu imekuwa ibada, kuchati na kuchati, hata tukiwapo kanisani. Itawale simu yako, simu yako isikutawale. Eti dunia imo kiganjani, twaweza ona kila kitu kwenye simu. Matumizi mabaya ya simu yameathiri akili zetu, yashinde matumizi mabaya ya simu. Kichwa cha Mungu kitawale moyo wako. Ni ulevi, ni kupoteza muda kushangaa matukio yasiyo na faida. Simu imekuwa ibada, kuchati na kuchati, hata tukiwapo kanisani. Itawale simu yako, simu yako isikutawale. Eti Dunia imo kiganjani, twaweza ona kila kitu kwenye simu. Matumizi mabaya ya simu yameathiri akili zetu. Yashinde matumizi mabaya ya simu, kicho cha Mungu kitawale moyo wako.